Naitwa Breezy na hii ni Msela TV. Kwa mara nyingine nakuletea kikosi cha Man City kitakachocheza na timu ya Wolverhampton ya ligi ya EPL nchini England. Na kikosi kiko kama hivi. Golini kwa Man City yupo Ederson Moraes, na pia beki atakuwepo Kyle Walker, atakuwepo Fernandinho, Nicolas Otamendi, Benjamin Mendy na atakuwepo Ilkay Gundogan, atakuwepo Rodri na pia David Silva, atakuwepo Riyad Mahrez. Na kama tunakumbuka mechi walioshinda 8 wakimpiga Watford, Mahrez alifanya maajabu mengi sana. Na pia atakuwepo Sergio Aguero, huyu ni katika wafungaji wanaoongoza kwa sasa hivi katika ligi ya England. Aguero anachukua nafasi ya kwanza, na atakuwepo Raheem Sterling. Sasa hivi amekuwa na moto sana kiasi kwamba kila mechi lazima afunge na asipofunga atatoa assist. Kwa hiyo watu wengi wanasema kwamba kikosi sasa hivi cha Man City kiko moto moto sana. Na kwa upande wa Wolves tunamuona Raul Jimenez, na atakuwepo Pedro Neto, atakuwepo Adam na John, pia atakuwepo Joao Moutinho, tunamjua kijana mzuri sana anatokea Brazil, atakuwepo Dendoncker na pia atakuwepo Mate, atakuwepo Romania Sas, atakuwepo Cody na William Board, na pia golini atakuwepo Rui Patricio, na alikuwa ni kipa kutoka PSG Rui Patricio, na sasa hivi yuko katika timu ya Wolverhampton. Na pia benchi tunaona kwa upande wa Wolves watakuwa wana injuries zisizopungua mbili, ambazo ni injury muhimu sana kwa watu ambao walikuwa ni tegemezi na kwa sasa hawawezi kutumika katika kikosi cha Wolverhampton. Na upande wa Man City tunajua wamepoteza watu wawili, mabeki na mido ambao ni wazuri sana. Tukimwangalia beki Laporte hatahusika katika mechi hii, na pia beki John Stones mtoto wa Kiingereza huyu, na pia hatahusika katika mechi hii. Na mido aliyechukua tuzo ya mido bora wa mwezi katika mwezi wa 9 ulioisha, Kevin De Bruyne, naye pia anasumbuliwa na majeraha, hivyo naye hatohusika katika mechi hii. Hii ni Msela TV na kukumbusha kucomment, kulike na kusubscribe, na pia usisahau kugusa alama ya kengele ili kuwa notified kwa kila tunachokituma. Mimi naitwa Breeze, asante.